Karibu katika taarifa ya habari inayoletwa kwako nami Anna Milanzi, na huu ni muktasari wake. Wananchi wa halmashauri ya manispaa ya Mpanda mkoani Katavi wametakiwa kulipa kipaumbele swala la usafi wa maeneo ya makaburi ili kuepusha vitendo vya uhalifu vinavyoweza kujitokeza katika maeneo hayo. Watoto sita wenye umri kati ya miaka 12 na 16 wamekamatwa na jeshi la polisi mkoani Geita wakisafiri wakiwa chini ya basi kutoka mjini Bukoba mkoa wa Kagera kwenda jijini Mwanza, jambo ambalo ni hatari kwa maisha yao. Na rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan ametangaza hali ya dharura katika mikoa 10 iliyotikiswa na matetemeko mawili ya ardhi ambayo yamewaua zaidi ya watu 5100 nchini Uturuki na Syria. Wananchi wa manispaa ya Mpanda mkoani Katavi wameshauriwa kutambua fursa zinazopatikana kupitia mabadiliko ya tabia nchi. Hayo yamesemwa na kaimu kituo cha hali ya hewa mkoa TMA Boniface Mathew, ambapo amesema mabadiliko yanapotokea wananchi wanatakiwa kuwa wabunifu katika kuendesha maisha yao kuendana na wakati uliopo.
Kwa hiyo tunapotoa hiyo taarifa au mabadiliko yanapotokea, yanaenda kwenye kuathiri watu wote, jinsia zote. Lakini sasa mahususi pia, kwa sababu tumewapa hiyo elimu, kwa namna yao wao wenyewe watakuwa wanakabiliana sasa, wanajiandaa kwa namna gani kuweza kukabiliana na hicho ambacho tunachokitarajia huko mbeleni. Kwa mfano kwamba kutakuwa kuna upungufu wa mvua, hivyo basi kwenye maisha ya kawaida yake sasa ataanza kujipanga ni namna gani sasa.
Kwa upande wao, wananchi wamesema kuwa wanabadilisha mfumo wa maisha na kutumia athari za mabadiliko ya tabia nchi kama fursa ya kuwaingizia kipato.
Naweza kupata mkwanja kwa njia ya biashara ya samaki. Naweza nikatoka hapa nikaenda Ugala nikapata samaki, nikatembeza, nikapata hela, maisha yakaendelea.
Naitwa Rashidi Isa kutokea kijiji cha Isinde. Kwa mabadiliko ya tabia nchi, kwa mimi binafsi huwa najishughulisha na biashara ya mihogo sana. Kwa hiyo pesa naipata kiurahisi tu. Nalima, nikishalima basi kwenye wakati wa mavuno, hata kwa najua kuwa hamna mvua, najua nitavuna tu.
Mimi naweza nikapata mkwanja ya kuuza hizo nguo. Naweza nikatoka hapa nikaenda mjini nikalangua nguo, nikawa nakuja huku na kuwa nauza. Kwa hapo ni njia mojawapo.
Wafanyabiashara manispaa ya Mpanda mkoani Katavi wamepongeza zoezi la ukaguzi wa mizani wanazotumia katika biashara zao. Wakizungumza na Mpanda Radio FM, wafanyabiashara hao wakati wa zoezi la ukaguzi katika ofisi za kata ya Makanyagio likiendelea, wamesema zoezi la ukaguzi wa mizani lina faida kwenye biashara ikiwamo kuwa na usawa wa vipimo kati ya mfanyabiashara na mteja na kutaka zoezi kuwa endelevu ili kurahisisha ufanyaji wa biashara.
Faida ya kwanza, unakuwa na uhakika wa mzani wako. Faida ya pili, unaondoa usumbufu.
Tunafanya biashara mizani, wakati mwingine kuna kumwibia mteja au kuna kuniibia mimi mteja. Mizani inapotoka kiwandani huwezi jua mzani umebalansiwa kiasi gani, lakini unapokuja kucheki kuwa haki kwa haki, yani 50 kwa 50, mteja apate faida na mfanya biashara apate faida.
Mzani huwa katika hali ya utimilifu ili kupata usawa ambao uko sawa, kwa sababu hapa napata ulinganifu ulio sawa, kwangu inakuwa sawa na kwa mteja inakuwa sawa.
Kwa upande wake, mkaguzi wa vipimo kutoka ofisi ya wakala wa vipimo mkoa wa Katavi, Rajab Komba, ameeleza umuhimu wa zoezi hilo huku akitoa wito kwa wafanyabiashara kujitokeza kukagua mizani zao pindi wanapopata taarifa za ukaguzi.
Zoezi la ukaguzi wa mzani ni zoezi ambalo linafanyika kila mwaka ili kujua usahihi wa mzani. Zoezi lina faida kwa mteja, maana tunazungumza mnunuzi na mmiliki wa chombo. Unapopata taarifa ya ukaguzi wa mzani, lete ofisi husika ya mtendaji uje ukagulie mzani wako, kwa sababu unaweza kukuta mzani ukawa unawazidishia wateja wako, mwisho wa siku utasema wewe mmiliki wa mali ukafilisika, si ndio? Baadaye unasema kuna chuma ulete, kumbe sio chuma, kumbe ulikuwa unawazidishia nini wateja wako. Kwa hiyo na sisi unapofilisika wewe, maana yake na serikali inakosa mapato. Kwa hiyo sisi tunasimama kati kuhakikisha kwamba wewe mmiliki wa kifaa unapata halali yako na yule unayemuuzia naye anapata halali yako.
Zoezi hilo la ukaguzi wa mizani bado linaendelea mkoani hapa, ambapo mkaguzi wa vipimo kutoka ofisi ya wakala wa vipimo mkoa wa Katavi anatembelea kata zilizopo manispaa ya Mpanda kwa ajili ya ukaguzi. Wananchi wa halmashauri ya manispaa ya Mpanda mkoani Katavi Wametakiwa kulipa kipaumbele swala la usafi wa maeneo ya makaburi ili kuepusha vitendo vya uhalifu vinavyoweza kujitokeza katika maeneo hayo. Hayo yamebainishwa na baadhi ya wananchi wakati wakizungumza na kituo hiki juu ya hali ya usafi wa maeneo hayo na kusema kuwa swala hilo limeachwa kwa serikali, jambo ambalo linachangia maeneo hayo kuwa machafu.
Naongelea swala kuhusu usafi wa mazingira ya malaloni huko. Malalo yetu hayana usafi wa kutosha. Malalo yetu yamekuwa ni vichaka vya majambazi, watu wanayebaka, watu wanayeiba, wanayefanya uhalifu wa kila kitu. Kwa kweli jambo hili halifurahishi bali linasikitisha. Kwa nini wananchi tusijitume tukaenda kusafisha kwa moyo mmoja, yani tusio na yale manunguniko ya kuwaza oh, kwa nini? Kwa sababu pale hakuna mtu anayetoza kodi. Kila mtu pale anajua nafasi yake ya kwenda kupumzika siku ikiwa imeisha, siku ya mwisho.
Maeneo ya makaburi kwa ujumla ni maeneo ambayo yanatakiwa yawe na thamani kubwa. Kwanza wananchi tuthamini pale ambapo tunapokwenda kuishi, tuthamini kwamba yale ni makazi, japo ambapo hatujakwenda kuishi kwa muda tukiwa hai, lakini tukiwa tumekufa inatakiwa tuwe tuishi pale, kwa hiyo mazingira yakiwa safi.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Mpanda Alex Semwali amewaomba viongozi wa dini kuisaidia serikali kuwahimiza waumini wao pamoja na jamii kushiriki kwa pamoja kusafisha maeneo hayo ambayo amesema kila mwananchi ana wajibu katika swala hilo.
Tusisahau pia swala la usafi katika maeneo ya kuhifadhi, kuzikia. Kule kwenye maeneo ya maziko ndiko ndugu zetu tumewapumzisha kule. Kwa hiyo nitoe rai madhehebu yote yaliyopo Mpanda tushirikiane pamoja na wananchi wote tuweze kwenda kusafisha yale maeneo yetu ya maziko, na huwa tunasaidiwa sana kwa kupitia kwenye madhehebu. Hawa viongozi wa wenzetu wa mashirika tofauti tofauti wanatoa matangazo, lakini sipo wanapokwenda sio kwamba na sisi tunakaa nyuma. Kumbuka maeneo ya kuzikia ni mengi hapa ndani ya manispaa. Ukisema yote yasimamiwe na manispaa, sidhani kama tutafanikiwa. Kwa hiyo ndio maana nimeendelea kuwakumbusha viongozi wa madhehebu, lakini watendaji wa kata, lakini wenye viti wa serikali za mitaa, kwa pamoja pale ambapo eneo hilo lipo, basi tuende tukafanye usafi wa eneo hilo.
Kamati ya kudumu ya Bunge ya mambo ya nje, ulinzi na usalama imesema serikali inatumia wastani wa shilingi 15.54 milioni kwa siku kuwapatia huduma za msingi mahabusu na wafungwa wanaotokana na makosa ya uhamiaji haramu. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa kamati hiyo Vita Kawawa wakati akisoma taarifa ya shughuli za kamati hiyo ya Bunge kwa kipindi cha kati ya Februari 2022 hadi Januari 2023. Kawawa amesema taarifa ya Wizara ya Mambo ya Ndani zimeonyesha kuwa kwa kipindi cha Septemba hadi Disemba mwaka 2022 jumla ya wahamiaji haramu 7493 walikamatwa katika maeneo mbalimbali nchini. Amesema idadi hiyo imeongezeka kwa asilimia 93 ikilinganishwa na wahamiaji haramu 1608 waliokuwepo magerezani katika kipindi kama hicho mwaka 2021. Aidha, amesema serikali pamoja na mamlaka ziwe na mpango mkakati wa muda mrefu na unaotekelezeka utakaohakikisha kwamba nchi haiendelei kuwa na wahamiaji haramu. Watoto sita wenye umri kati ya miaka 12 na 16 wamekamatwa na jeshi la polisi mkoani Geita wakisafiri wakiwa chini ya mabasi kutoka mjini Bukoba mkoa wa Kagera kwenda jijini Mwanza, jambo ambalo ni hatari kwa maisha yao. Watoto hao wanaodai kuishi kwenye kituo cha mabasi Bukoba wamedai walilazimika kusafiri wakiwa chini ya gari ili waweze kufika Mwanza ambako wanadhani kuna unafuu wa maisha ikilinganishwa na Bukoba. Wakizungumza kwa nyakati tofauti Februari 7 mwaka 2023 wakiwa kituo cha polisi Geita, wamedai kwamba waliingia kwenye basi hilo usiku na kujificha hadi asubuhi ilipoanza safari ya kwenda Mwanza. Kamanda wa polisi mkoa wa Geita Safia Jongo amethibitisha kukamatwa kwa watoto hao na kusema kuwa watoto hao wamebainika kuishi mtaani huku wengine wakilelewa kwenye kituo cha watoto cha Hekima kilichopo Bukoba. Jongo amesema watoto wao wamekosa malezi ya wazazi na wengine kutelekezwa na familia baada ya wazazi wao kufariki, na kwamba watoto wao wanatunzwa ili taratibu za kiustawi wa jamii zikamilike na wazazi wa watoto wao watachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria kwa kushindwa kuwatunza watoto hao.
Habari za kimataifa.
Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan ametangaza hali ya dharura katika mikoa 10 iliyotikiswa na matetemeko mawili ya ardhi ambayo yamewaua zaidi ya watu 5100 nchini Uturuki na Syria. Siku moja baada ya matetemeko hayo kutikisa Uturuki na Syria, waokoaji wanaofanya kazi katika mazingira magumu wanapambana kuwaondoa watu kwenye vifusi vya majengo yaliyoporomoka. Hali ya hewa ya baridi kali imeathiri juhudi za uokozi na upelekaji misaada na baadhi ya maeneo hayana nishati. Katika hotuba yake, Rais Erdogan amesema mikoa 10 ya nchini Uturuki imeathirika kama eneo la mkasa huo na kutangaza hali ya dharura katika jimbo hilo kwa miezi mitatu. Erdogan ambaye anakabiliwa na uchaguzi wa kitaifa katika miezi mitatu ijayo, amesema serikali inapanga kufungua mahoteli katika mji wa kitalii wa Antalya katika upande wa magharibi ili kuwahifadhi kwa muda watu walioathirika na matetemeko hayo. Mratibu wa Umoja wa Mataifa anayehusika na misaada ya dharura Martin Griffiths amesema watu wapatao milioni 8 wamekimbia kutoka nchini Ukraine tangu Urusi ilipoivamia Ukraine mwaka mmoja uliopita. Griffiths amesema watu wengine milioni 5.3 wamegeuka kuwa wakimbizi wa ndani. Mkuu huyo wa uratibu wa masuala ya kiutu wa Umoja wa Mataifa ameliambia Baraza Kuu la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba watu takriban milioni 17.6 sawa na asilimia 40 ya wakazi Ukraine wanahitaji msaada, ambapo takriban dola bilioni 3.9 zinahitajika. Kulingana na Umoja wa Mataifa, takriban watu 7,000 wameuawa tangu Urusi ilipoivamia Ukraine mwaka uliopita. Vita vya Urusi nchini humo vimesababisha idadi kubwa kabisa ya wakimbizi ambayo haijawahi kushuhudiwa tangu kumalizika kwa vita kuu vya pili. Mwisho wa taarifa ya habari kutoka Mpanda Radio FM. Habari hizi zinapatikana pia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Facebook kwa jina la Mpanda Radio FM 97.0, Instagram Mpanda Radio FM na Twitter Mpanda Radio. Pia kupitia mtandaoni tunasikika dunia mzima kupitia radiotadio.co.tz /mpandafm/. Asante na endelea kuwa nasi.
Hakikisha unakuwa wa kwanza kulike na kushare kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, na kama bado hujasubscribe ukurasa wetu, subscribe sasa na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.